BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Licha ya nchi kuwa na majukumu mbalimbali na utekelezaji wake unaokabiliwa na changamoto ya rasilimali fedha, ila serikali imeazimia kuyafanyia kazi mapendekezo ya wataalamu wa kuanzishwa kwa mfumo utakaosaidia kujua taarifa za watalii wanaotembelea nchini, kwa kuamini utasaidia kuimarisha sekta ya utalii na uchumi kwa ujumla.
Azma ya serikali ni kuhakikisha kuwa tunadhibiti linkage ya mapato kutokana na sekta ya utalii. Kwa hiyo mfumo huu nchi ambazo zimeanzisha wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa tunasema kuzuia ile mianya ya uvujaji wa mapato, na ndio maana wataalamu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Kigali wapo hapa Zanzibar na wataalamu wetu wa ndani wakiwajengea uwezo.
Lela Mohamed Musa, waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar, ameyasema hayo mara baada ya kufungua kikao kazi cha wataalamu wa ndani na wa nje wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akiongeza kuwa kufanikiwa kwa mfumo huo unahitaji mashirikiano ya pamoja kati ya Zanzibar, Tanzania bara na Afrika Mashariki.
Manake nasema Afrika Mashariki kwa mfano, tutakapokuwa na satellite account kwa upande wa Zanzibar tu itatusaidia, lakini itakuwa ni vizuri zaidi tutakapokuwa kwa Tanzania nzima, kwa sababu utalii wetu unaunganisha destination mbili tofauti. Baadhi ya wakati wageni hufika moja kwa moja Zanzibar, wakaja huku kuenjoy beach, kuenjoy bahari, na baadaye wakaenda Tanzania bara kwa ajili ya national park tofauti tofauti ambazo zipo. Kwa hiyo zote hizo taarifa tukizicapture katika mfumo huu utatusaidia sana.
Wakitoa maelezo mafupi ya kikao hicho kwa waziri, wataalamu wa ndani na nje wamesema mpango huo umegusia baadhi ya matendegu ikiwemo janga la korona, uvujaji wa mapato, tatizo la usafiri na masoko.
Tuligusa ukuaji wa utalii katika bara la Afrika, mchango wa utalii katika uchumi wa bara la Afrika, lakini vile vile hatukuacha kuzungumza juu ya changamoto mbalimbali za utalii katika bara la Afrika. Na katika changamoto hizi tulizigusa changamoto tatu. Moja ni korona, maradhi ya korona, lakini la pili uvujaji wa mapato yanayotokana na sekta ya utalii, leakages. Na vile vile tulizungumza changamoto za usafiri.
Honorable Minister, is to assure Zanzibar of EAC support in developing Zanzibar as a tourism nation and also in terms of tourism promotion.
Naamini Zanzibar itapiga hatua katika mipango yake ya kuimarisha sekta ya utalii. Kwa upande wao, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar Dr. Abdallah Mohamed Juma na Bwana Geoffrey Manyara kutoka shirika la Umoja wa Mataifa anayesimamia uchumi wa utalii kwa Afrika UNECA yenye makao makuu katika jiji la Addis Ababa, Ethiopia, wamesema kikao kazi hicho kitasaidia kumulika kinaga ubaga juu ya taarifa za kitaalamu katika utalii wa nchi husika ikiwemo Zanzibar.
Tunasema huu utalii unachangia kiasi fulani, basi unachangia kiasi fulani, kwanza ni kweli, lakini cha pili, hichi kiasi fulani unachangiwa na utalii kinatokana na sekta gani hasa? Kilimo, wajasiriamali wadogo wadogo, madereva, mahoteli, watembeza watalii, au sehemu gani hasa mchango mkubwa wa utalii unatokana katika fedha za nchi, lakini katika uchumi wa taifa.
Wakati mnatengeneza policies zenu za tourism, mtakuwa na tools ambazo zita guide kutengeneza hizo policies, kujua ni markets gani ni muhimu kwa hizi nchi, kujua ni government expenditure inaenda wapi kwenye maneno ya tourism. Ndio maana sasa itakuwa ni vizuri ita inform ku develop tourism huku Zanzibar, kwa sababu tunajua tourism huku Zanzibar ni muhimu sana.
Kikao kazi hicho ambacho kwa lugha ya Kizungu kinaitwa Tourism Satellite Account kinafanyika kwa siku 5 katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Kimeshasaidia kwa nchi wanachama kama vile Kenya, Uganda, Rwanda. Ni cha kwanza kwa Zanzibar. Kimewashirikisha wataalamu kutoka nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda na wenyeji Zanzibar. Kimewajumuisha baadhi ya wataalamu wa ndani kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, Uhamiaji, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, ZATO, vyuo vikuu na wenyeji Kamisheni ya Utalii Zanzibar.
It is my honor to declare that the training workshop on construction of tourism satellite account for Zanzibar is officially launched. Thank you for your attention.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.